Madha naqulu anil habibi lmustafa famuhammadun lilalamina imam. Madha naqulu anil habibi lmujtaba fi wasfihi tatakassaru laqlam. Ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, na kualikeni nyote kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, mnamo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2020, biidhnillah tabaraka wa taala, tunakualikeni Jamaatul Khairi Dua Center Mbagara Kingugi, mtaa wa maduka manane, kuhudhuria katika Maulidun Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maulidi hiyo itahudhuria mashekhe wengi akiwemo Shekhe Mziwanda, Sheikh Walid, lakini kadhalika tunataraji kuwa na Sheikh Yusuf Kidago, lakini biidhnillah tabaraka wa taala mgeni wetu rasmi ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum biidhnillah tabaraka wa taala. Nawe usikose kuhudhuria katika kumsifia kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad kwenye usiku huu wa Maulid, ambao kadhalika ina anwani maulidi hiyo ya kwamba kauli mbiu yetu inasema usiku wa kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ni usiku wa faraja, lakini kadhalika na afya katika umma biidhnillahi tabaraka wa taala. Haya ni maneno matatu yenye maana ya hali ya aina yake. Njoo uone maana zake maneno haya katika maulidi hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Na tunaposema maulid, watu wa balagha wanasema lafdhun utliqa wa urida bihi lazim maana maa jawazi dhalika almaana. Hili ni neno la kinaya, ni lafdhi, ni tamko ambalo linaweza kutamkwa, lakini lengo na makusudio maalum, tunakusudia maana nyingine, pamoja na kwamba inajuzu kuitamka na kuleta maana hiyo hiyo halisi ya neno la maulid kwa maana kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tukutane pamoja ndugu zangu katika kumsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ndio maana tunasema madha naqulu anil habibi almustafa, tunasema nini sisi kutokana na kipenzi chetu ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin? Fa Muhammadun lilalamina imamun, huyu Muhammad kwa walimwengu wote ndiyo kiongozi inayotakiwa kumfata na kumsifia, kumswalia kama jinsi ambavyo alivyotuambia Allah tabaraka wa taala. Lakini madha naqulu anil habibi almujtaba, tunasema nini sisi kwa kiongozi au ahabib, kwa maana kipenzi cha Allah tabaraka wa taala aliyochaguliwa naye Allah tabaraka wa taala. Fi wasfihi tatakassaru alaqlam, kutokana na sifa za Bwana Mtume Muhammad. Andika utakavyoandika, simulia utakavyosimulia, zizungumze namna utakavyozizungumza. Ulama na wataalamu wakasema fi wasfihi tatakassaru alaqlam, katika sifa zake Bwana Mtume Muhammadin mpaka kalamu zinakatika, zinapasuka pasuka. Sasa hii ni lugha maalum biidhnillah. Njoo upate ufafanuzi uliokuwa bora siku ya tarehe 24 mwezi wa kwanza huu mwaka 2020 biidhnillahi tabaraka wa taala. Majira ni baada salati al-isha biidhnihi tabaraka wa taala insha Allah. Nyote tunawaalika biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.